Ningeomba nitoe rai kwenu wote kuzingatia kwamba rushwa ni adui wa haki, hivyo kujiepusha au kukaa mbali na maeneo haya ambayo yanaweza yakasababisha kuvunjika kwa haki au kutotoka kwa haki vizuri, na ambayo inapelekea malalamiko katika matajiri zetu au wananchi wetu ambao tunawahudumia. Lakini pamoja na hilo pia nitoe wito kwa wenyeviti wangu wa mabaraza kuendelea kuielimisha jamii yetu juu ya kwanza umuhimu wa mabaraza haya, lakini pia mabadiliko mbalimbali ya sheria yanayotokea ambayo ni muhimu sana wananchi wakayafahamu. Maana wakati mwingine wananchi wanatulalamikia sana, lakini si wakati wote, ndugu katibu mkuu, hawa viongozi wetu hawatimizi wajibu wao. Wakati mwingine ni watu kutoelewa sheria. Kwa mfano, kuna mabadiliko tulifanya nafikiri mwaka jana kwenye sheria namba 3 ambayo sasa wakubwa hawa wanakuwa ni waajiriwa permanent, kwa maana ajira ile ya moja kwa moja. Mabadiliko yale pamoja na mabadiliko mengine yaliyofanyika pia ni pamoja na kuainisha sasa kazi ambazo zinatakiwa kufanyika katika ngazi zote za maamuzi yanayohusu migogoro ya ardhi. Moja la msingi ni kwamba mabaraza yetu yale ya ngazi ya kata yawe yanafanya kazi ya kusuluhisha na kushauri, sio kuamua. Sasa wakati mwingine unakuta wakubwa hawa wenye viti wangu wanagongana na maamuzi yaliyofanyika huko chini, wakati kwa mujibu wa sheria haipaswi kuwa hivyo. Sasa ukiangalia katika utaratibu wake, kwa nafasi yenu nyinyi kama wenyeviti, mnayo nafasi ya kuendelea kulea mabaraza yaliyo chini yenu.